Crazy Rocket now available on PMBet.
Uchebe, habari yako?
Poa poa.
Kama kawa. Mnyonge sana ushindi wa goli 4.
Kama kawaida. Wewe sijawa mnyonge hata kidogo.
Baka ametupia.
Wewe siwezi kuwa mnyonge. Mimi na beki kwanza ambaye analingana magoli na striker.
Striker wa timu gani?
Wewe wa Makolo.
Nani?
Wa Makolo.
Kuna Ateba na goli 5 kule kaka.
Wewe ngoja nikwambie, yule mzee wa Sarakasa na goli ngapi?
Bado amecheza.
Mzee wa Sarakasa na goli ngapi?
Ana magoli 4. 4.
Baka na goli ngapi?
Na goli 4 pia.
Sasa si wamchukue Baka sasa kama wanataka.
Yaani kwamba
Awasaidie.
kwa maana hiyo kwamba striker na la kujifunza kutoka kwa Baka.
Kwa Baka jifunze. Sisi ndio maana nimewaambia sisi ni waasisi wa mpira. Umenielewa? Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuwafundisha watu. Ndio maana leo Baka analingana magoli na striker wa Makolo. Sawa? Sisi tuna watu. Umenielewa?
Na nia ya Baka
Na hii ndio salamu sasa. Hii ndio salamu kwa Makolo.
salamu kwenda kwa nani?
Kwa Makolo.
Magari ndio lishawaka.
Hiyo pointi moja isimpe jeuri. Umenielewa? Hiyo pointi moja isimpe jeuri. Na sasa hivi tunachoenda kuambia, masuala ya kumtegemea refa penalty. Masuala ya kumtegemea refa penalty hazitawafikisha.
Jana wameshinda, lakini jana wameshinda mkono bila penalti.
Le goli la dead ball hukuona?
Lakini na wao wanasema lakini goli moja goli lenu la leo Baka alishika.
Ngoja. Alishika ipi?
La nne.
Alishika ipi?
Wanasema Maradona ulihusika hapa.
Ngoja. Hakuna kitu kama hicho. Mpira umepigwa kwenye ramani.
Wale waliona Baka amefunga kutumia kichwa mguu kaka.
Mpira umeenda kwenye ramani. Wewe baba, kwanza ulipigwa ule mpira, kateleza mtoto.
Ndio.
Ile beki kama inaokoa, kumbe inapeleka golini.
Baka huyo. Kapiga kwa kichwa au mguu?
Alipeleka kwa kichwa.
Sio mkono.
Mabeki wote akabaki wamedua.
Basi wao wanasema kashika na mkono, kafunga kwa mkono.
Macho yao yanaona kama mimi.
Basi
Macho yao yanaona kama refari. Wao na refari nani alikuwa jirani? Ndio maana tunawaambia wale bongo nyenye akili zao zimelala. Wache wao wanakuja huku viwanjani, wanakaa na mashabiki wanaojua mpira. Umenielewa? Sisi tunatoa hadi vitabu mashabiki wasome, hata historia ya timu, namna mpira unavyochezwa, utaratibu wa viwanjani, sheria si nini zote. Umenielewa? Ndio maana tunavyokuja huku tunakuwa tunaelewa tunakuja kufanya nini, lakini sio wao. Umenielewa? Wao mpaka sasa hivi, umenielewa, wana goli 24 ambazo wamescore. Wana goli 24.
24.
24. Katika goli 24 wana goli 15 za penalty na dead ball. Umenielewa? Wana goli 15 na 15 zenye penalty pamoja na dead ball nyingine.
Bwana,
Sasa huo unaona ni mpira.
ukiwa kama shabiki wa Yanga nataka kusikia kutoka kwako. Ile gusa achia tuone kwao unaiona imeanza
Baba.
mpira la Kijerumani.
Baba, waulize waliokutana nao huo mpira.
Hatari.
Waulize Mashujaa. Waulize Tanzania Prison. Wanakuambia ile chama ni mashine, kila chuma kipati kutu.
Lakini mtani pia ameonekana sasa hivi akiwahitaji, anasema mje muda wote, ameshajipata.
Baba, umesikia?
Gari limewaka moto upande wa pili kule.
Wale ni wachumba. Wale ni wachumba. Tuliwaambia kule kwenye makando kando tumetoka, tunawafuata mlipo. Popote atakapoenda, popote atakapoenda tutashiriki nao. Na ndio maana sisi hatuwezi kumwacha. Ile umeona mpira unavyocheza, gusa achia twende kwao goli. Gusa achia twende kwao goli. Ndio maana wale jamaa Tanzania Prison kuna shoot on target yote aliyopata.
Bwana Uchebe, nikushukuru sana kaka.
Asante sana. Na ninasema hivi, waendelee kuja KMC na wengine waendelee kuja KMC, waendelee kuenjoy soka.